Mungu sana kwa ajili ya nabii wake. Nakumbuka kuna siku nabii alisema watu watoe nusu ya mshahara wao. Mimi nikawa kwanza kufika mbele hapa. Lakini alipoongea vile, nadhani watu wengine japo alisita, lakini alikuwa anamaanisha kabisa, kwa sababu ni Mungu alimtuma. Lakini mimi mwenyewe baadaye nikaa nafikiria sana, nusu ya mshahara si mchezo. Lakini kwa sababu niliamini nikatoa, lakini kumbe sikujua nini kilichokuwa kinafuata nyuma yangu. Nakumbuka baada ya hapo nikakaa, ile sadaka aliyotamka wiki kabla wiki ya kwanza, wiki ya pili ukawa kumetokea tatizo kule kazini. Nilikuwa kwanza na mwenzangu napokezana naye pikipiki. Mimi nikaa nimeingia siku hiyo night, lakini wakati naingia night nilipotoka asubuhi akaambia usiingie night tena, wewe nenda nyumbani, kesho asubuhi ingie. Mimi nikaenda nyumbani, kesho yake asubuhi nikaingia. Nilipoingia asubuhi nikakaa mpaka saa 11 hivi. Ilipofika saa 11 akanipigia simu, David uko wapi? Kaambia nisubiri nakuja. Kila kikaa ananisumbua, ananisumbua. Baadaye mimi nikaenda hadi ofisini. Nilipofika nikamkabidhi pikipiki, nikamwambia hebu nisubiri. Akanisubiri. Nikamwambia nipeleke nyumbani. Akanipeleka nyumbani. Wakati nafika nyumbani nikamwacha yeye akaondoka. Mimi nikawa nimeingia kanisani. Nilipoingia kanisani nikachukua na maombi pale kwanza Mikocheni, tukaomba tukamaliza, tukasifu. Baada ya kama dakika 25 napata taarifa, naambia mwenzao amegongwa amekufa hapo hapo. Baada ya kutapata hiyo taarifa, nikaa najiuliza sana. Muda si mrefu nilikuwa naye. Lakini wengi walijua sana ni mimi, kwa sababu mimi ndo napenda kuingiaga night, walijua ni mimi. Lakini sasa yani kupitia ile sadaka ambayo nabii alisema, yani nashukuru sana kwa sababu yani hata naeleza, lakini hata leo hii singekuwepo. Lilivyoisha hilo tukio tu, likatokea tukio lingine. Mimi mwenyewe nakumbuka nikaa nimeagizwa na ofisi sehemu, nikaa napita mitaa ya Kinondoni. Nilipofika mitaa ya Kinondoni studio pale, nakumbuka nikagonga pale mtu. Nilipogonga mtu pale, nakumbuka akatokea mtu ghafla mbele yangu. Alipotokea mimi nikapakia kwenye ile pikipiki. Nilipopakia yule mtu akanitoa pale, akanipeleka hadi ofisini. Alipofika ofisini, kesho yake anakaa anampigia simu, anambia yule mtu uliyemgonga amekufa. Sasa kaa najiuliza sana. Nikakaa kwanza kama siku tatu sijaenda kazini, kwa sababu ilikuwa kwanza ni kesi, hata kazini akaa ameniandama sana. Akaambia kwanza wewe inabidi urudishwe ulipokuwa unafanya kazi mwanzo. Nikaa nimemueleza nabii hapa, nabii akaambia usijali. Ikaenda ikaenda, lakini kuna wengine akatokea akaambia wewe inatakiwa urudishwe kama huko huko ulikotoka. Wengi akawa ameniandama, lakini alipomwambia nabii, nakumbuka ikaa kama siku tatu tena, yule aliyekuwa ameniandama ili nirudishwe nilipokuwa nafanya kazi chini, yaani nirudishwe cheo, akafukuzwa yeye kazi, mimi nikapandishwa tena.